Kuambia Bwana Gachagua ya kwamba sasa unatutisha ya kwamba tusione na kabila lingine. Wewe unajaribu kuambia nini watoto wetu? Wewe unajaribu kuambia nini watoto wetu wenye wameolewa huko Central? Wewe unajaribu kuambia nini watoto wa Central wenye wameolewa huko kwetu? What are you trying to teach our small children? That people should not intermarry. Wewe, Biblia inasema vizuri sana ya kwamba whoever will come in the middle, wale wenye wameungana, yeye ni ibilisi. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, wewe ni ibilisi namba moja. Shindwe wewe.
Matamshi ambayo Rigathi Gachagua aliongea kuhusu mheshimiwa CS wetu inatughadhabisha sana. Hatutaki siasa za chuki hapa Kenya na siasa za ukabila. We are all Kenyans. Na kila Mkenya anaweza olewa mahali popote. Hata kama, na ni vibaya sana kiongozi akiongelea juu ya nyumba ya kiongozi fulani. Aheshimu Murkomen, CS wetu. Aheshimu nyumba ya Murkomen. Aheshimu familia ya Murkomen. Wakati Murkomen alikuwa anapatana na bibi yake, yeye hakukua. Wakati anapiga siasa, apige siasa, awache kuingia mambo ya familia ya mtu. Si ni kweli? Mtu anaweza olewa mahali popote. Sisi wote ni Wakenya na Kenya hii ni yetu sisi wote. Tutaishi hapa Kenya na hatutaki ukabila, hatutaki siasa za chuki, hatutaki siasa za kugawanisha Wakenya. Gachagua, you are too much. You are too much on Kenyans. You are an inciter. You are a divider. Wewe ni mkabila. Tafadhali tunakuomba, wachana na Wakenya waishi kwa amani. Wachana na Wakenya tuishi kwa amani. Jambo la pili ningependa kuonya Gachagua akae ya kujua hatujasahau. Gachagua, you are the one who said selling Raila Mount Kenya is unacceptable. Mumejaribu kuuza Raila, Mount Kenya imekataa. Baba alikufa, wacha roho yake ilale mahali pema peponi. Wachana na siasa za Nyanza. Wachana na siasa za Nyanza. Rais William Samoei Ruto ndio rais wa Kenya. Na baba alipokufa aliwacha Wakenya na Wajaluo kwa mkono ya William Samoei Ruto. Wako kwa broad based na wako very safe. Luos are very safe kwa mkono ya William Samoei Ruto. Na nimesema Gachagua, leave Kenyans in peace. Wewe kama uko na interest ya kutafuta njia ya kuingia kwa politics, usitumie kabila ama usitumie mambo ya jamii. Murkomen, we respect you as the CS. Unafanya kazi nzuri hapa Kenya na Ruto Two Term Women Brigade iko behind you. Umesimama na sisi, umetusupport sana Murkomen. Umetusupport sana na tunapenda vile unatu recognize. UDA party tunashukuru sana Mr. Lango, UDA office tunawashukuru sana, hata ODM tunawapenda sana. Mnaona watu wa ODM wako hapa. This is a broad-based movement. Tuishi kwa amani. Kenya is more important than us. Na lazima tuishi Kenya. Thank you very much.
Na tunasema ya kwamba sisi kama wamama wa brigade, women brigade, tunasema ya kwamba hatutaki ukabila. Kenya haitaki ukabila kwa sababu Kenya ni nchi moja yenye amani, na hiyo amani ndio maana tumefikishwa mahali tumefika saa hii. Na hatuwezi taka hao wanasiasa wakuje kutupatia kitu inaitwa kupingana na wale wengine, si mzuri hata kidogo. Na ndio maana tunasema sisi kama wamama tunaomba tukue na amani na Kenya ikue Kenya ambayo haina ukabila. Na wale wanasiasa wanasema mambo ya ukabila, tumekataa sisi wamama, tumekataa, hatutaki ukabila Kenya. Na ndio maana Murkomen alioa kabila ingine kwa sababu yeye ni mpenda amani. Na Murkomen tunakushukuru sana kwa sababu wewe hauna ukabila, na ukabila hatutaki Kenya.
Mimi natoka Dagoretti South. Kitu naweza ongelelea kile ambacho kinaharibu hii nchi yetu ya Kenya ni mambo ya ukabila. Mzee Gachagua, tunakupenda sana, lakini unapoongea mambo ya siasa, angalia mambo ya siasa, wacha kuongelea mambo ya ukabila, fulani alioa kutoka wapi na fulani ameoa kutoka wapi. Sisi tuna intermarry kwa sababu ya kuangamiza kitu inaitwa tribalism. Tafadhali Gachagua, wachana na mambo ya tribalism, ufocus na siasa. We are all over, Kikuyus are all over in Kenya na wana intermarry na kabila zote. Wachana na mambo ya tribalism. We are just urging you kuwa politician mwenye uko na maono ya Wakenya kwa ujumla, si mambo ya mountain.
Sisi wote ni Wakenya, sababu Hakuna mtu anajuanga mwenye ajuangi. Hata huwezi sema mamako ni fulani, babako ni fulani. Huwezi jua ulizaliwa wapi. Sisi wote ni Wakenya. Ile tunaomba ni amani, tupendane, na sisi wote ni kitu moja. Na siasa isigawanishe Wakenya. Siasa itaisha, tutabaki Kenya. Kenya ni moja, sisi ni kitu moja.
Nataka kuongea na mtu anaitwa Wamunyoro. Wamunyoro, tunataka kukuambia wamama sio objects wa kutumia kwa serikali na siasa. Wamama ni mabibi za watu. Sisi wamama tukiwa na mapenzi tunachagua kabila, tunachagua mtu, si mondo homondo. Kama unasema umeenda nayo, si umeenda nayo. Kwa hivyo kila mtu a keep off bibi yetu. Tumelipa dowry na bibi ni ya Murkomen na hairuhusiwi afanyiwe siasa. Kwa hivyo sisi zote tukae tukiwa, mumeshasikia vile president yetu anaambia sisi tuamuke na tuende kwa kila kitongoji. Hapa Nairobi ni kubwa. Hapa Nairobi ni kubwa na kuna wamama na kuna watoto. Kama kuna watoto wale mnajua hawajakata voting card, wamemaliza form 4. Kama ni mtoto yako, kama ni mtoto wa jirani yako, tafadhali usingoje, ufanye akate. Kuna wengine niliona juzi wanakuwa kwa bus station, mtu ameenda kuchukua bombe yake akawacha ID card kwa pombe, nawasihi muongee na hao wachukue kadi. Alafu siku ya kupiga kura tunasema nini? Tunasema nini? Mumeona affordable housing iko next to us, tumeona barabara, kila kitu Ruto ametufanyia. Hatupendi Ruto sababu ni Ruto, tunapenda Ruto sababu tunapenda maendeleo. Wamama harambee! Mnapenda maendeleo ama hampendi maendeleo? Sasa mimi ninawasihi, tukipigiwa simu, tukiambiwa tukutane, tutakuja kufanya launching yetu hapa. Na tukifanya launching yetu hapa Nairobi, tafadhali mkuje nyinyi wote. Na umake sure umelete mama yote mwenzako akuje pamoja na sisi. Ama mnasema nini wamama na wazee? Mnasema namna gani? Mnasema two term. Asanteni sana. Mambo yote ni ile President Ruto amesema. Tuko nyuma yake, tunafuata nyayo zake na tunaamini tutafika Singapore. Asubuhi na mapema 2027, we are voting President Ruto very early in the morning. All the women in Kenya, Your Excellency, are voting you. We are being fronted by Kenya, by Ruto two term Women Brigade. Sisi sote tunasema pamoja tufike, pamoja tufike. Asanteni sana wamama.